Proverbs 19:17. Love Sunday. Love is the strongest thing. Upendo ndio kitu kile kina uzito sana duniani. Love is the most powerful thing in the world. Upendo ndio kitu imepita atomic bomb, imepita air to air missile, imepita hizo vitu zote za vita. Love is the most powerful thing. And for God so loved the world that he gave his only begotten son. Naye Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Na watu wengi watakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya mtihani wa upendo. Mtihani wa nini? Wa upendo. Watu wengi watapita mitihani mingine yote. Mitihani ya utakatifu watapita. Mitihani ya kusaidia watu watapita. Mitihani ya kuheshimu wazazi watapita. Lakini watu wengi wataanguka mtihani unaitwa mtihani wa upendo. The test of love. Na kumetokea injili ya kulaani watu inahubiriwa. Watu mpaka wanaombea kidney za watu ziharibike, liver za watu zicollapse, maini ya watu iharibike. Watu wanaombea watu wakufe. Ati hao watu wanaongea maneno yangu wauawe, maana wameshindwa kupita mtihani wa nini? Wa upendo. Na ukija hii kanisa, mimi sitakufundisha kuua jirani na sitakufundisha kuua adui. Tunaweza mzuia adui na maombi, lakini sitakufundisha kuua. Maana nisipokufundisha kuhusu upendo, wengi wenu hamtaingia mbinguni, kwa sababu chuki imejaa kwa moyo. Na Yesu akasema, upende jirani kama vile unajipenda. Si ndio Biblia inasema hivyo? Kwa upendo unafaa uanze na wewe kujipenda. Kuna watu hawajipendi, wanachukia hata uwe mwili vile waliumbwa na Mungu, miili yao hawaipendi. Kuna watu hawapendi pua yao, hawapendi masikio, hawapendi mikono yao. Yenyewe miguu ulipewa ni mikubwa, lakini ipende. Kila mtu hapa kuna sehemu ya mwili yake hapendi. Wengine hawapendi uso wao, wanaona kama hawakuumbwa vizuri. Jipende vile Mungu alikuumba, jikubali. Hebu geukia mtu mwambie jikubali. Kama wewe ni mwanaume mfupi kama Zakayo, kubali wewe ni Zakayo wa kizazi chetu, na usisumbuke na ufupi wako. Kama wewe ni dada uliumbwa ukiwa mrefu sana mpaka unatuangalia huku chini, kubali wewe ni mrefu kukiwa na sababu, na Mungu atakupa mume mrefu kama wewe. Hebu geukia mtu mwambie jikubali. Watu wengi wamejiangamiza, wakajiua, wakajitoa uhai kwa sababu ya kutojipenda. Test of love inaanza na wewe kwanza kujipenda. You need to love yourself. Inafaa ufike mahali ukubaliane na mwili wako vile uko. Na nitakwambia ukweli, kuna watu wanono hapa na hauwezi konda. Kaa na unono yako. Umejaribu ndimu, umejaribu kufungia tumbo hivi, unafunga tukiwa hapa kwa ibada, ukifika kwa nyumba unaiachilia pa. Na kuna watu ninawaambia habari njema, unono haitakuondokea, maana unono ni ya kwenu. Kuna watu kunona kwao sio chakula, ni familia ile ulizaliwa. Na ukichunguza hiyo familia mko wanono wengi. Sasa unashinda hapo ukiambiwa usikule mandizi. Sasa ni nini unataka tukule? Tusikunywe maziwa, tusikule mandizi, tusikule chapati, tusikule ugali, tusikule. Sasa ni nini tutakula? Mamboga peke yake. Wacha nikae na unono yangu mahali itanipeleka. Kwa wengine hamtakonda, kubali hiyo uno. Na kuna wengine mmekonda, hamutafunguka. Hata tukupe nini, tukufanye nini, yani kukonda iko ndani ya damu.
Ninakuombea ujikubali vile Mungu alikuumba. Kuna wengine ulizaliwa na tatizo fulani. Katika vita vyetu na shetani tuliumia. Wengine wakaumia kimwili, wengine wakaumia kifedha, wengine wakaumia kifamilia. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa single mother, wacha kumuuliza mzee alienda wapi. Ati unasimamisha mama pale unamwambia, na mama haujawahi kutuonyesha mzee. Huyo single mother halali kwako, hakuitishi pesa, unamuuliza mzee ako wapi? Wewe ni nani? Kwani wewe ni polisi? Uulize watoto hawa baba yao wako wapi? Kama wewe kwako ni kuzuri na uko na mzee, tulia. Wengine wetu wa mama tulipitia mateso duniani. Tukapata mtoto wa kwanza tufikiria huyu ndiye mzee. Jamaa akatoroka, akatuachia kijana moja. Tukapata mwingine mpaka anaimba kwaya anafanya hivi. Tukafikiri huyu sasa ndiye mzee. Akaingia kwa maisha yetu kukaa miaka 3, akatuachia katoto kengine kamoja. Kale, yule wa kwanza alikuwa na nywele kama za Woria, huyu wa pili mweusi TTT. Katoto ka kwanza kakatokea kama Woria, kapili kakatokea kama Msudan, katatu kakatokea kama China. Sasa wewe unaniuliza nini na wewe kwako ni kuzuri? Si useme amen. Nafasi yako ya kufanikiwa Mungu akikupa, don't misuse it. Itumie vizuri. Mungu akikupa pesa, wacha kukunywa hizo pesa pombe. Mungu akikupa mali, wacha kuharibu mali hiyo amekupa. Time and chance happens to all of us. Oh, hallelujah. 19 verse 17. Tusome pamoja. Bible inasema, he who has pity on the poor lends to the Lord, and he will pay back what he has given. Upendo tukiondoka kwetu tunafaa tupende jirani. Si hivyo ndio tumesoma? Mpende jirani kama vile unavyo jipenda. Kwa hivyo Biblia inatuambia baada ya kujipenda sisi pia tunafaa tupende nani? Jirani. Na Bible inasema ati mtu yoyote aliye na huruma kwa mtu ambaye ako na shida hapa duniani, yeye hukopesha Mungu na Mungu atalipa. Sasa mimi nauliza, watu wangapi hapa mmekopesha Mungu? Watu wangapi Mungu ana mkopo wako? Ni wajane wangapi umempanguza machozi? Ni mayatima wangapi umefanya wafurahie wakienda shuleni? Ni watu wangapi wanaoishi na ulemavu wamekuwa na furaha kwa sababu yako? Biblia inasema ukipenda na uhurumie watu hao, Bible inasema ya kwamba unamkopesha Mungu na Mungu atakulipa. Mkopo wa Mungu analipa na faida. Na mimi ningeomba ulipwe kwanza na afya. Kuna ombi huwa ninaomba, Mungu nilipe na afya. Mambo mengine nilipe na nini? Usinilipe na pesa, nilipe na nini? Na afya. Nisiingie kwenye hospitali nilazwe huko. Nisigonjeke, nipe afya kama Musa mpaka nizeeke nikiwa na afya kwenye mwili wangu. Bible inasema mtu yoyote huwa na huruma kwa mtu aliye na shida, anakopesha nani? Mungu, na Mungu hulipa. Naomba mlipwe na Mungu. Nasema wakati wa Christmas tutakopesha Mungu. Tutamkopesha vipi? Kwa kusaidia watu walio na matatizo. Wacha kukula mbuzi ukiwa peke yako. Hallelujah. Number two, andika hii. Kwa hivyo number 1, ukisaidia jirani, usaidie mtu, uwe na huruma na mtu aliye na matatizo, unakopesha Mungu. Proverbs 28:27. Proverbs 28:27. Najaribu kukuhubiria ili mkono wako ufikie watu wengine. May you be blessed by God to become a blessing to others. Tusome hii pamoja. Proverbs 28:27. He who gives to the poor will not lack, but he who hides his eyes will have many curses. He that gives to the poor will not lack. Mtu yoyote husaidia maskini, Mtu yeyote husaidia mtu aliye na matatizo, Biblia inasema hatawahi kosa kitu, hatawahi kosa utajiri, hatawahi kosa pesa. The reason watu wengi wamekosa mali, hawasaidii watu walio na shida, wanajisaidia wao peke yao. Kwa hivyo ukisaidia watu walio na matatizo na walio na shida, Biblia inasema you will scatter the spirit of lack. Spirit of lack, kukosa, ukosaji. Sina fare, sina pesa ya kulipa nyumba, sina pesa ya kununua nguo, sina pesa ya kusomesha watoto, sina, sina, sina. Hiyo sina inaondolewa na nini? Kusaidia watu walio na shida. Utaacha kusema sina pesa ya kusomesha, sina pesa ya chakula, sina pesa ya kulipa nyumba, sina pesa hii, sina pesa, sina hiyo, sina, sina, sina. Biblia inasema ukisaidia mtu aliye maskini, mtu aliye na uhitaji, Biblia inasema you will never lack. Napatia point 5 ama 6 kwa haraka. Number 3, andika hii. The benefits of love or supporting people. Proverbs 14:21. Proverbs 14:21. Proverbs 14:21. Kwa hivyo number 1 tumesema asaidiaye maskini anakopesha Mungu. Number 2, asaidiaye maskini ataondoa ukosaji. Number 3, tusome Proverbs 14:21. He who despises his neighbor sins, but he who has mercy on the poor, happy is he. Number 3, kama unaandika mahali, roho ya furaha, the spirit of joy, huletwa na kusaidia watu walio na shida, walio na uhitaji. Ukisaidia watu sana, you are full of joy. Hautakuwa mtu depressed, hautakuwa mtu discouraged, hautakuwa mtu hopeless, hautakuwa mtu sad, hautakuwa mtu suicidal. Hautatamani kujiua, hautatamani maisha iishe, maana Biblia inasema kuna siri katika kusaidia watu walio na shida, maana katika hiyo kusaidia walio na shida unapewa roho ya furaha. Haleluya! Mi naomba mcheke masaa 24, saa zote meno iko nje, unafurahia, maana furaha hiyo imeletwa na kusaidia watu. Mungu akakubariki na the spirit of joy. Wengine wakisema ni kubaya. Proverbs 11:11 11:24 inasema nini? There is one who scatters, it he increases more, and there is one who withholds more than is right, but it leads to poverty. Ati kuna mtu hujitolea, anaondoa vitu kwa mikono yake, anapeana vitu, lakini bado anaongezeka na anakuwa tajiri zaidi. Na kuna mtu hushikilia mkono birika, inaitwa na Kiswahili mkono birika, hasaidii, haezi saidia mtu yoyote hata hii Christmas. Na Biblia inasema katika ubirika wake anakuwa maskini. Na kuna yule hutoa vitu vyake anapeana na anazidishiwa na Mungu, anazidishiwa na Mungu. Mi naomba mkono wako usaidie watu, si useme amen. Naomba hii Christmas kuna mtu atafurahia kwa sababu yako. Nimalize na mstari wa mwisho katika kitabu cha Luke, Luke 14:12. Tusome pamoja. Then he also said to him who invited him, when you give a dinner or a supper, do not ask your friends, your brothers, your relatives, nor your rich neighbors, lest they also invite you back and you are repaid. Yesu akasema, unapoitana dina ya kusherehekea, sapa ya kufurahia, Christmas ya furaha, Bible inasema usialike marafiki, ndugu, watu wenu, majirani walio matajiri, maana pia watakulipa kwa kukuita na kukurudishia mkono. So ni kumaanisha sisi kabla tuende Christmas yetu na watu wetu wa familia na marafiki, ndio tuliamua we shall make sure that kuna watu watakula ugali yetu, kuna watu watakula chapati zetu. Haleluya. Yesu anasema ati ukienda mahali utengeneze party utake kufurahia, usiite marafiki, usiite ndugu yako, usiite watu wenu, usiite marafiki wa matajiri, maana they will invite you back and pay you. Watakukaribisha kwenye raha, furaha zao, kwenye dinner zao, kwenye supper zao, na utalipwa. Lakini Yesu akatuambia tufanye hivi. Angalia mstari wa 13. This is the advice. Na sijui ni wangapi wanafanya vile Yesu alisema. By the way, sisi sote tukiwa na birthday tunaita marafiki, tunaita watu wa familia, tunaita nini? Majirani walio matajiri, tunaita nani? Si tumeana rich neighbors, relatives, friends. Eh? Si hao ndio watu tunaitanga? Mpaka birthday ya mtoto wako unaanza kuhesabu magari na unapiga picha utuonyeshe birthday ilikuwa na magari. And you will be, hebu tusome tena, and you will be, na mutabarikiwa, because they cannot repay you, maana hawatawalipa. For you shall be repaid also at the resurrection of the just. Hautalipwa tu hapa duniani, utalipwa hata mbinguni katika ufufuo wa wafu. Hii mnafanya mnaweza idharau, lakini hii ina malipo. Kuna mtu hapa atapata gari kwa sababu ya hii. Kuna mtu atanunua plot kwa sababu ya hii. Kuna mtu atapata afya kwa sababu ya hii. Maana ni Bible inasema mkifanya hivyo mutabarikiwa. Maana hao watu hawatawalipa, na mtabarikiwa hapa na mbinguni. Ukiingia mbinguni, sijui kama taji yako, sijui kama kuna kifurushi utapewa mbinguni kwa sababu ya kusaidia walio na shida. Yesu alisema usaidie watu aina ngapi? Wa kwanza, the poor, mtu yote maskini. Number 2, maimed ni mtu ako na mashida. Sijui hiyo jina ni jina gani ingine maimed. Vile imesema vilema. Na hiyo ingine lame. That's, eh? What is the difference between vilema na viwete? Oh, maimed ni wale wamekatwa. Amekatwa sikio, hana sikio. Amekatwa mguu, si ndio? Amekatwa pua. Biblia inasema atakayesaidia maskini anamkopesha Mungu. Naomba Mungu akulipe ikiwa na faida. Biblia inasema atakayemsaidia maskini atakuwa na furaha. Pokea furaha katika jina la Yesu. Biblia inasema atakayemsaidia maskini ama muhitaji hatawahi kosa. They will never lack. May you never lack in the mighty name of Jesus. Na pia Biblia inasema mtu yoyote atakayetengeneza sherehe aite mtu aliye maskini, mtu aliye maimed, mtu aliye lame na mtu aliye blind, na atabarikiwa hapa na pia katika ufufuo. Naomba hiyo baraka ije juu yenu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Ukumbuke, do not drink, wachaneni na pombe. Pombe hakuna mahali ishaileta faida. Mpaka wakati wa Nuhu ilileta laana. Wakati wa huyu anaitwa nani? No, Lot. Lutu. Lutu alikuwa nephew wa Ibrahim. Pombe ilimfanya alale na wasichana wake wawili. Wachaneni na pombe ili msife barabarani. Number 2, msiendeshe gari kwa speed. 80 90 is okay. Ufike salama. Afadhali ufike ukiwa hai kuliko tukutoe kwa mochari. Wacha mbio, wacha haraka. Mungu abariki vijana, Mungu abariki wazee na wamama, na tuombee nchi yetu. Ningetaka niombee sadaka yako mahali ulipo, na nakubariki katika jina la Yesu, nikiomba hiyo sadaka unapojitolea ikawe manukato mazuri mbele za Mungu. Ninaombea tithe unayotoa ikawe manukato mazuri mbele za Mungu, na ninaomba chochote utatuma kwa paybill ya kanisa, may it be a blessing back to you in Jesus name. Amen. Wale mnanitazama, make use of our paybill, become a blessing, connect to this grace, jiunganishe na neema hii Na utabarikiwa. Tuma tithe yako, tuma offering yako, kile ambacho Mungu amekupa, ili hii TV ya Mamlaka TV tukazidi kuirun. Na wale ambao mnatuwatch katika YouTube na Facebook, whenever you give, we run the vision of Chosen Generation with your money. So God bless you. Mungu abariki.